تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين. أيها الأحبة، tunaendelea na silsila za darsa zetu, ambapo siku ya leo tunaendelea na kitabu cha Fiqhul Muyassar, tukiwa katika albabu thani, mlango wa pili unaozungumzia fil aniyati wa fihi iddatu masail. Ndani ya mlango huu unazungumzia ania, fil ania, kuhusiana na vyombo. Ania ni jamu ya inaun, ania ni jamu ya inaun, yuqalu inaun ania, na vile vile ina jamu nyingine ambayo tunasema al-awani. Wa asluhu aaniyatu bihamzatain, na asli ya kalma ania ilikuwa ni aaniyatun kwa hamza mbili. Thumma inna thaniya suhilat fasarat aniya. Kwa hivyo asli ilikuwa ni hamza mbili, aaniyatu, halafu bihamzatain, thumma inna thaniya, hiya pili, suhilat, ikafanywa wepesi, fasarat aniya. Wafihi, na ndani ya mlango huu, iddatu masailin, kuna masuala mengi tunataka kuzungumza. Kwanza, kabla ya kuzungumza hayo masuala, almuallif rahimahullah au rahimahumullah, Allah warehemu, wanatutolea maana ya ania. Wanasema al-ania hiya al-aw'iyatu allati yuhfazu fiha al-ma wa ghayruhu. Hiya al-aw'iyatu ni vyombo, allati, vyombo ambavyo yuhfadhu fiha alma, vinahifadhiwa ndani yake maji, wa ghairu, na mengine sio kwa maji. Watu waweza kutilia chakula, watu waweza kutilia mambo mengine yote. Sawa'u kanat min hadidin, iwe sawa vyombo hivyo vimetengenezwa kwa chuma, au min ghairihi, au kwa vitu vinginevyo. Wal aslu fiha, na asli ya vyombo, al ibaha, ni kwamba ni vitu vyenye kuruhusiwa. Qaida tumeisoma sana hiyo, al aslu fil ashiyai, pia hiyo ni qaida tunasema al aslu fil aniya al ibaha, asli ya vyombo ni vinaruhusiwa kutumiwa, illa ma dalla dalilu ala tahrimihi, illa itakapokuja fahamisho la kufahamisha ya kuwa ile jambo ni haramu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah ndiye aliyekuumbieni hivyo vyote katika ardhi, amekuumbieni kwa ajili yenu. Ni mambo ambayo hatutaki tuzungumzie hiyo haya, tumezungumza sana katika suratul Baqara. Kwa hivyo vyombo ni vitu ambavyo huhifadhiwa ndani yake maji na mengineyo. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza ambayo tunayapata katika babu al-aniya, isti'malu aniyati adh-dhahabi wal-fidda wa ghayrihima fi at-tahara.
Istimalu, utumiaji, aniyati dhahabi wal fidda, wa kutumia vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu na kwa fedha, wa ghairihima, na visivyokuwa hivyo, fi tahara, katika tahara. Adhahab huwa ni ina rangi ya asfar wa ahmar, ya manjano na wekundu. Walfidda rangi yake mara nyingi inakuwa ni abyad, nyeupe ambayo ina ujivu ujivu. Hiyo ndio asli ya adhahab walfidda. Wanasema wanachuoni katika kitabu hichi, yajuzu istimalu jamii al-awani fi al-akl wash-sharb wa sa'ir al-istimal. Inafaa kutumia, yajuzu istimalu jamii al-awani, inafaa kutumia vyombo vyote, fil akl wash-sharb, katika kulilia na kunywelea, wasairi al-istimal, na matumizi mengine, idha kanat tahiratun mubahatun, vyombo hivyo vitakapokuwa viko tahara na vimeruhusiwa. Walau kanat thaminatun, hata kama ni vya bei ghali, ni vyenye thamani ya juu, hata kama ni vyenye thamani ya juu vitatumiwa. Libaqaiha ala al-asl, kwa kubakia kwake juu ya ile asli, wa huwa nayo al-ibaha, ni ile kuruhusiwa kutumiwa, kama tulivyosema al-asl fil aniya al-ibaha, kama qala ulama al-usul, kwamba asli ya vyombo ni kutumiwa na vinaruhusiwa, maada isipokuwa havitatumiwa aniyatu dhahabi wal fidda, vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu na fedha, hivi vyombo havifai kuvitumia. Fa innahu yuhramu al-akl wa sharb fihima khasa, fa innahu, hakika mambo yalivyo, yuhramu al-akl, inaharamishwa kulilia, wa shurb, na kunywelea, fihima, katika vyombo hivyo viwili, khasan, hiyo ni special maalum, duna sairi listimal, kinyume na matumizi mengine. Kwa maana anachokusudia kwamba hutotumia kwa kunywa na kulilia, lakini matumizi mengine unaweza kutumia. Wa fi khilaf baina alulama, na tutazungumza ala alhal. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume aliposema, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda. La munahiya, tashrabu fi'l mudhari' majzum bila nahiya wa alamatu jazmihi hadfu an-nun li'annahu min ايش؟ Min al-af'al al-khamsa. واللام الناهية المقرون بفعل مضارع يفيد النهي، والنهي تقتضي التحريم إلا إذا جاء الصريف دليل أما قرين يصرفه من التحريم إلى المكروه. لام النهي inafidisha ni katazo, kwa sababu wanasema ni kauli yatadhammanu ala talab al-kaf ala wajhi al-isti'la ala sighatin makhsusa. Katazo ni jambo ambalo linataka kuzuia kwa njia inayotoka juu katika sigha ambayo ni maalum, wa hiya allamu nahiya al-maqrun bi fi'l mudhari. Kwa hivyo fi'l mudhari ukiungana na lamu nahiya yufidu an-nahy, inafidisha ni katazo, na katazo hilo lina hukumu ni haramu mpaka ije qarin ama dalil ambayo italiondoa katika uharamu kulipeleka katika makruh. Kwa hivyo Mtume swalla sallam anasema msinywelee, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, msinywelee katika vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu na fedha, wala taakulu fi sihafiha, wala msile katika sahani zao, sahani za zilizotengenezewa hizo dhahabu na fedha, sahani zake. Fa innaha lahum, kwa sababu vyombo hivyo lahum ni vya wao ahlul kitab, makafiri. Na lahum ya hapa laisa hadha maanahu alibaha, sio kwamba wao wameruhusiwa. Tuelewane vizuri.
Sio kwamba wao Mtume aliposema lahum kwamba hakika vyao hivyo ni vyao, sio kwamba laisa hadha maanahu al-ibaha, hivi havina maana kwamba hivi vyombo vimefanya nini, wameruhusiwa wao, walakinahu ikhbaru an halihi, lakini ni habari tu inaelezwa kutokana na zile hali zao wanazozitumia. Kwa sababu gani? Wahum yuhramun, wamekatazwa, wameharamishiwa pia, lakini yastamilunaha fi dunya wala yubalun, wanavitumia katika dunia wala hawajali. Kwa hivyo sio kwamba fa inna lahum fi dunya kwamba kwao ni halali, hapana, ni kwa sababu tu wanavitumia kwa uhuni wao, lakini hata kwao ni nini? Ni haram. Walakum fil akhirah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni vyenu katika akhira, siku ya akhira. Wahum yuhramuna minha fil akhirah, watanyimwa na wao, na itakuwa li ahli aljanna, kwa watu wa peponi sihaf, kwa sababu lianna sihaf ahli aljanna dhahab, zile sahani za watu wa peponi inakuwa ni za dhahabu. Ma Allah alivyosema, yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwabin wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu ليش الأعين. Ama nyingine nasema yutafu alaihim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarir min fidda qaddaruha taqdira. Allah tujalie inshallah. Kwa hivyo ni vyao duniani kwa sababu wanavitumia, lakini sio kwamba amehalalishiwa ama ameruhusiwa, na ni vyenu nyinyi katika akhira. Hadithu muttafaqu alayhi. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ya kuwa alladhi yashrabu fi aniyati alfidda, hakika ya yule ambaye ananywelea katika chombo kilichotengenezwa fedha, inma yujarjiru fi batnihi nar jahannam, hakuna vingine ilivyo ni kwamba anajikokea moto katika tumbo lake. Moto wa nani? Wa nini? Moto wa jahannam. Tafsiri nyingine mnasema vipi kwa Kiswahili? Kalima yujarjir, anajimiminia. Haya, alhasil tufahamiane. Nikisema kujikokea mnaelewa? Anajikolezea moto katika wa jahannam katika tumbo lake, maana anaufanya uwe upate vizuri ule moto. Kila katika vyombo, maana yake unaoingiza moto vizuri uje kutia adabu. Wanasema fahadha nasun ala tahrim, hii nas, hii dalili iliyokuja ni juu ya uharamu al-aklu wa shurb, juu ya kula na kufanya nini na kunywa, duna sairi listimal, bila kufanya nini ya matumizi mengine. Kwa maana matumizi mengine unaweza kufanya nini, unaweza kutumia. Fadalla ala jawazi istimaluha fi istimaliha, fadalla, basi tunapata dalili inafahamisha ala juu jawazi istimaliha fi tahara, ya kufaa kuvitumia katika nini at-tahara. Wa hadha al-amru mukhtalafun fihi baina al-ulama, na jambo hili hakika wamekhtalifiana wanachuoni. Yaqul Sheikh Al-Fawzani rahimahullah fi tashil al-ilmam, anasema Sheikh Fawzani, fala yajuzu lil-insani an yatatahhara wa yaghtasilu wa yatawadda min awani adh-dhahabi wal-fidda. Anasema maneno hayo Sheikh Fawzani katika kitabu chake Tashil al-Ilmam sharh ya Bulugh al-Maram. Fala yajuzu lil-insan, haifai kwa binadamu, fala yajuzu lil-insan an yatatahhara wa yaghtasila wa yatawaddaa, kujitaharishia, kukogea na kutia udhu, min awani dhahabi wal fidda, kwa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Tuko pamoja hapo? Anasema fala yajuzu lilinsan an yatatahhara wa yaghtasila wa yatawadda min awani adh-dhahabi wal fidda. Fala yajuz, haifai, lilinsan, kwa binadamu, an yatatahhara, Kujitoharishia, wa yaghtasila, vile vile kuoga ama kukoga kwa nyie, wayatawadha, na kutilia udhu, min awani dhahabi wal fidda, kutokana na vyombo vya dhahabu na fedha. Tumepata haya. Haya ni maneno ya Sheikh Fauzan, anasema ikiwa kumeharamishwa kulilia na kunywelea, basi kujitoharishia ni jambo kubwa zaidi na kwamba haifai. Lakini alhasil, jambo hili ndugu zangu, wamekhtalifiana wanachuoni katika kauli tatu ala alaqal. Kauli ya kwanza anasema ya kwamba tasihu tahara, kama kitabu chetu kilivyo kwenda hivi, sawa, inasihi kujitoharisha kwa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha, yafaa kujitumia tahara. Wanasema ya kuwa na haya ni madhhabi ya Al-Hanafiyya wal-Malikiyya wash-Shafi'iyya, madhhabi ya watu wa Abu Hanifa na watu wa Imam Malik na Imam Shafi watu wake, na vile vile wal-mashhur min madhhab al-Hanabil, na ni kauli iliyojulikana zaidi katika madhhabi ya Hanabil. Wana kauli mbili hapa, lakini katika ile kauli mashhur ni kwamba anasema inafaa kujitoharishia, maana itakuwa inafaa kujitoharishia, kuoga na kutilia udhu katika kauli hii ya kwanza. Alafu kauli ya pili ambayo ndio msimamo aliokwenda nao Sheikh Fauzan, anasema la tasihu tahara, haisihi kujitoharishia kwa kutumia vyombo hivyo vya vilivyotengenezwa aldhahabu walfidda. Wa huwa qawlu dhaif fi madhhab almalikiyya, na hii ni kauli ambayo ni dhaifu katika madhhabi ya Malik. Kwao pia nao wana kauli mbili, lakini ile madhhabu qawi kwa wao ni kwamba inafaa kujitoharishia, lakini ile madhhabu dhaif, kaulu qawiyu ni kwamba kwa inda almalikia ni kwamba inafaa kujitoharishia, lakini kaulu dhaifu kwa wao, kuna kauli ambayo wameiona ni dhaifu kwa wao hii ya kukosa kujitoharishia. Unaposema kwamba inafaa, la tasihu tahara, haifai kujitoharisha. Na kauli hii imepewa nguvu na Ad-Daud Adh-Dhahiri. Ad-Daud Adh-Dhahiri ameitilia nguvu, na inanasibishwa kauli hii na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba ni kauli anayoipa nguvu. Wasahahahu, akaisahihisha Ibn Aqil au Ibn Uqail min al-Hanabila, katika mwanachuoni wa madhhabi Ahmad bin Hanbal ambaye anaitwa Ibn Uqail, akaisahihisha kauli hii ya kwamba haifai kujitaharishia kwa vyombo hivi, na hii ndio msimamo alikwenda nao Sheikh Fawzan katika kitabu chake Tashil al-Ilmam. Tashil al-Ilmam. Haya, kwa hivyo anasema fahadha nasun ala tahrimi al-akl wa shurb duna sa'ir al-isti'mal. Hii nasi ni juu ya uharamu wa kula na kunywa kinyume na matumizi mengine. Fadalla ala jawaz, kwa hivyo inafahamisha dalili hii ya kufaa istimaluha fi istimaliha, kutumia fi tahara, katika mambo ya tahara, kama msimamo aliokwenda madhhabi manne na kauli moja ile ya Al-Hanabil. Wanahyu amun, na hii nahai ni yenye kuenea. Yatanawalu al-ina'ul khalis, inatumika nahayu hii inafanya kazi katika vyombo ambavyo ni khalis, vimetengezewa moja kwa moja. Kwa nini? Kwa dhahabu na fedha, na vile vile au almumawwah, ama vilivyotiwa nchovyo, vilivyochovya nini? Bidhahabi au alfidda, vilivyochovewa dhahabu na fedha, vilivyotiwa mchovyo. Nikisema hivyo naeleweka? Alafu anasema au alladhi fihi shay'un min adh-dhahabi wal-fidda, ama chombo ambacho kitakuwa kina nini? Dhahabu na fedha. Kwa hivyo katika kitabu hiki kinafahamisha kwamba wamekwenda na msimamo ya kwamba ukiacha kunywa na kula waweza kutumia kwa kujitoharishia na mambo mengine. Kwa hivyo waweza kuchukua vyombo ukaviweka nyumbani kwako kama ni furniture, mapambo, si ni hivyo?
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, المسألة الثانية حكم استعمال الإناء المضبب بالذهب والفضة. حكم استعمال, حكم ya utumiaji al-ina wa vyombo al-mudhabbab vyenye kushonewa. Vyenye kushonewa. Najua mna tafsiri nyingine mnayosema, lakini mimi nasema hivyo. Mnatumia tafsiri gani hapo mashekh? Kilichoungiwa. Haya, mimi nasema vilivyoshonewa kwa maana yangu. Bidhahabi wal fidda, kwa kutumia dhahabu na nini? Fedha. Asema idha kanat dhabbatu min dhahabin, itakapokuwa ule ushoneaji wa hiki chombo kimeshonewa kwa nini? Kwa dhahabu. Hurrima isti'mal al-ina mutlaqan, imeharamishwa kutumia hicho chombo moja kwa moja. Haifai kuungia kama tafsiri iliyozoeleka, ama kushonea chombo kwa kutumia nini? Dhahabu. Lidukhuli tahta umumi nas, kwa kuingia kwake ujumla kwenye ujumla wa nas wa dalili. Ama in kanat dhabbatu, ama ikiwa ile kushonea ama kuungia mina fidda, ni kutokana na fidda, wa hiya yasiratu, nayo ikawa ile fidda ambayo inaungiwa ni nyepesi, ni kidogo, fa innahu yajuzu isti'mal ina, hapo itafaa kutumia chombo hicho. Madalilu ala dhalik, dalili ya hayo li hadith Anas radhiallahu anhu, wa hadithi Anas qala, alisema inkasara qadhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kilivunjika chombo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana ina'u min khashab, na hiki chombo kilikuwa ni cha mbao, kimetengenezwa kwa nini? Cha miti. Khashab ni chombo ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa mbao, si vyuma wala si mambo mengine. Kwa hivyo fatakhadha makana shab, akatengeneza ile sehemu ambayo imefanya mwanya, imepasuka, akatengeneza ile sehemu ambayo ilikuwa imepasuka. Wa fa'ilu ittakhadha, na hapa fa'il mtendaji wa ile neno ittakhadha, kuna kauli mbili, tunafahamiana. Ili ittakhadha fa'il wake kuna kauli ngapi? Mbili. Yani akatengeneza sehemu iliyokuwa imepasuka, yenye mwanya, yenye mpasuko. Nani alitengeneza? Qila. Kauli ya kwanza wanasema huwa Anas bin Malik. Ni nani? Ni Anas bin Malik ndiye ambaye alitengeneza. Na ikiwa ni Anas, wa ala hadha la yakunu alhadithu hujja. Tunafahamiana? Ikiwa fa'il mtengenezaji alikuwa ni nani? Anas. Wa ala hadha, na juu ya hivyo, la yakunu alhadithu hujja, haiwezi kuwa hadithi kama ni nini? Ni hujja. Ikiwa Anas ndiye alitengeneza, haiwi hoja kwamba watu watumie kwamba chombo cha mtume kilitwa nini? Waya, silsila kilitwa nini? Waya wa fedha. Haiwi hoja. Hiyo kauli ya kwanza. Tumesema ya kwamba qila, kauli ya kwanza nasema ni Anas, na ikiwa ukitaka kutia maneno ya Kiarabu wa inkana, tusema hivyo sawa, wa inkana ala hadha, na ikiwa kauli inakuja juu ya huyu, la yakunu alhadithu hujja, haiwezi kuwa hadithi hii ikawa ni hujja. Hiyo ni kauli ya kwanza. Alqauli thani, kauli ya pili, wanasema huwa nabii sallallahu alayhi wasallam aliyeshona hiki chombo cha mbao Ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-asah, na hiyo ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu inapata dalili katika riwaya iliyopokewa na Abu Daud. Wa huwa al-asah, na hiyo ndio kauli iliyo sahihi kwamba ni Mtume aliyetengeneza. Na ikiwa ni Mtume, wa alaihi fa inna alhadith yakunu hujja, juu yake hadithi hii inakuwa ni nini? Ni hujja. Kwa hivyo fatakhadha makana ash-shi'b, fatakhadha makana ash-shi'b, akatengeneza ile sehemu iliyopasuka kwa kufanya nini? Wanasema wanachuoni, ittakhadha hina alkhiyata, ni kufanya nini? Ni ushonaji, ni ushonaji. Ule uungaji wenyewe ni kufanya nini? Ni kushona. Kwa hivyo wakashona silsilat min fidda. Kwa nini? Kwa waya wa fedha yasira. Kwa hivyo wanasema wanachuoni, fatakhadha makana shi'bu silsila, kwa maana ule waya uwe vipi? Uwe ni mwepesi, uwe ni mwepesi. Waya unatakikana uwe ni mwepesi sana, usiwe waya ambao utakuwa ni mzito kiasi ambacho chombo kinajulikana kabisa kimefanya nini, kimetiwa fedha. Kwa hivyo waya, kitu waya tunafahamu silsila. Kwa hivyo ikawa kile chombo kimefungwa ile sehemu iliyopasuka kwa waya mwepesi wa fedha. Hilo lilikuwa ni masala ya pili. Hayo ilikuwa ni masala ya pili. Tunaondoka katika sehemu hiyo. Almas'alatu thalitha. Kwa hivyo sehemu ya kwanza tulizungumzia vyombo vya dhahabu na nini? Fedha. Sehemu ya pili tukazungumzia vyombo ambavyo vimeundwa kwa nini au vimeshonewa kwa kutumia nini? Fedha. Sasa tunaingia aniyatul kuffar, vyombo vya makafiri. Umekwenda huko sehemu hakuna Waislamu na wana vyombo wao ndio wanatumia, hukumu yake inakuwa na vipi? Wanasema nachoona al-aslu fi aniyati al-kuffar al-hilm, kwamba asli ya vyombo vilivyotengenezwa vinavyotumiwa na vyombo vya makafiri ni halali kuvitumia, lakini illa isipokuwa idha ulimat najasatuha, itakapojulikana nini unajisi wake. Vikujulikana unajisi wake havitakikani kutumiwa. Fa innahu la yajuzu isti'maluha, hapo itakuwa havifai kuvitumia illa baada ghasliha, ila baada ya kufanya nini? Kuviosha. Ukishaviosha ndio ambapo utavitumia. Lihadith Abi Tha'laba al-Khushani, kwa hadithi iliyopokewa na Abi Tha'laba al-Khushani, qala, alisema qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna bi ardhi qaumin ahli kitab, sisi tunaishi katika ardhi ambayo wengi wao wanaokaa hapo ni nani? Ahlul kitab. Wa ahlul kitab kama siku zote tunavyojua, yu'rafun alyahudi wan nasara khassa. Ahlul kitab na alyahud wan nasara khassa, ama ghairuhum min alkuffar, ama wengine wasiokuwa hao katika makafiri, fayuqalu lahum, wanaitwa alwathaniyun. Makafiri wasiokuwa ahlul kitab wanaitwa vipi? Alwathaniyun. Kwa hivyo falkufaru ala aqsam, makafiri wako katika vigawanyo. Hili swali juzi liliulizwa katika hawa wasioabudu wao si ahlul kitabu ni nani? Tukasema ni makafiri, na ni makafiri kweli, kwa sababu alkufar ala aqsam, minhum ahlul kitab ambao ni alyahud wa nasara, wa minhum mushrikuna dahariyun mu'attila la yu'minuna bid-din, ni wale ambao siku zote wao ni makafiri, hawana dini wanayo amini, makafiri kabisa. Fahum milalun shatta, nao wana mila tofauti tofauti, wana mila tofauti tofauti, kila watu wana mila yao, lakini wote ni makafiri. Kwa hivyo wanazungumzwa hapa ni nani? Ahlul kitab. Anasema sahaba huyu Abi Thalab al-Khushani kwamba alisema qultu ya Rasulullah, nilisema kwamba ewe mjumbe wa Allah, inna hakika sisi bi ardhi qaumin ahlul kitab, tuko tunaishi katika ardhi ya watu wa ahlul kitab, afana akul fi aniyatihim, hivi tule kwa kutumia vyombo vyao? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, alisema Mtume, la taakulu fiha, Musile katika vyombo hivyo, illa alla tajidu, isipokuwa pale hamkupata ghairaha, vingine. Faghsiluha, na vyosheni, thumma kulu fiha, kisha lilieni. La taakulu fiha, msililie katika vyombo vya makafiri, illa alla tajidu ghairaha, illa isipokuwa pale hamkupata vyombo vingine. Faghsiluha, na vyosheni kwanza, thumma kulu fiha, kisha lilieni. Kwa hivyo anasema anachuoni al-aklu fi aniyati ahli alkitab bishartain. Wanasema anachuoni al-aklu fi aniyati ahli alkitab bishartain, kwamba kulilia vyombo vya makafiri vinahitaji masharti mangapi? La kwanza, alla yujad ghairaha, pale ambapo halitapatikana vyombo vingine. Kwa hivyo fa in wajadu ghairaha, pindi watu watakapopata vingine, kwa hivyo fala yajuz min alawan fa innahum la yakununa fiha, hapo itakuwa haifai kulilia vyombo hivyo. Sharti la kwanza. Sharti la pili, an yaghsiluha qabla isti'mal, watu wafanye nini kwanza? Waoshe kabla ya kutumia. Kwa hivyo vyombo vya makafiri kwanza hutumii mpaka ukose cha Waislamu, na ukishahakikisha mimi sikupata cha Waislamu, kwanza fanya nini? Uoshe. Wala watu hawafanyi hivyo, wanakwenda nchi za kikafiri, wanakwenda katika hoteli, wanaagiza msosi, wanakula huko, hawana habari ya kuosha chombo hicho kimetoa nguruwe, chombo hicho kimetoa mbwa, tumbiri na wengine. Kiwengwa wasema hata tusende mbali, hapa hapa Unguja yetu. Kwa hivyo hii ndio hukumu ya vyombo vya makafiri, tuijue inshallah, sawa. Na ikiwa jambo hili umelijua na ukaenda ukafanya, sasa pata dhambi kubwa sana, kwa sababu pale kwanza ulikuwa hujui. Al-ilmu asharu qabla al-ilmi la yulzam, kama qala ulama al-usul. Sheria kabla hujajua hailazimishwi, lakini ukishaijua ukaiacha, sasa utapata dhambi kubwa nyingi mno. Haya, hilo lilikuwa ni maswala. Wa amma idha lam tu'lam najasatuha, ama ikiwa haijulikani najisi yake, bi an yakuna ahluha ghair ma'rufin, ikiwa watu wake, kwa kuwa wale watu wake si wenye kujulikana, bimubasharati najasa, kwa kuwa ni watu wenye kugusa nini? Watu wenye kugusa najisi, kuchezea najisi, fa innahu yajuzu isti'maluha, hapa itafaa kufanya nini? Ikiwa hatuwajui kwamba watu hawa ni makafiri, lakini hatuwajui kwamba hawa ni watu wenye kuchezea najisi ama vipi. Ikiwa hujui jambo kama hilo utafanya nini? Lakini muadhamuhum tunawajua, kucheza na majibu wala hawajali. Makafiri tunawajua, mbwa kwao ni thamani zaidi kuliko binadamu, analala naye, wanabusiana kuliko mtu na mkewe, pamoja na kwamba kuna khilafa inda alulama fi alkalbu. Hayo ni mambo tukija tukifika tutazungumzia, lakini hapa siyazungumzii. Sawa, tunafahamiana. Fala yajuzu istimaluha, haifai kutumia, li'annahu thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika imethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, li'annahu thabata anna an-nabiy, imethibiti kwamba hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu, na masahaba zake, akhadhu al-ma'a lilwudhu, walichukua maji ya kutilia udhu, mimma zadat imra'atin mushrika, kutokana na chombo cha mwanamke ambaye ni mshirikina. Kwa maana alikuwa hawajui kwamba huyu anatumia najisi ama hatumii. Na hii hadithi imekatwa, ni kisa kirefu, ni kisa kirefu. Alikuwa wengine wanasema ni katika ghazwa Tabuk, alituma Sayyidina Ali na wengine wakatafuta maji wakakosa. Katika njia kutafuta tafuta wakamkuta mwanamke ndio ana maji, wakamwambia vipi na yule mwanamke amejitwika yale maji anakwenda kwake, wakamwambia tutapata vipi maji haya? Walifikiria kwamba yale maji yatakuwa karibu, lakini akamwambia haya maji yako mbali tokea jana, hivi mnaponiona wakati huu, basi nilitoka wakati kama huu jana ndio narudi sasa. Kwa hivyo ikawa hawana namna, ndio ikawa ni sababu ya kutumia maji haya kama hadithi ilivyo katika kisa kirefu. Hapa imekatwa, hata katika Bulughul Marami imekatwa hivyo hivyo, kuipata katika urefu wake mpaka uende katika asli ya hadithi, katika asli ya hadithi ambayo inapatikana katika Al-Bukhari wa Imam Muslim, utaipata kwa urefu ya hadithi. Rudi katika asli ya hadithi, ndio tunasema ma sababu al-wurud al-hadith. Sababu al-wurud al-hadith ya kupatikana hadithi hii ambayo imekatwa ni kwamba walitumwa kutafuta maji, walikuwa hakuna maji, ndio wakamkuta mwanamke ambaye ni mshirikina. Ukirudi katika asli ya vitabu utaipata hadithi. La haja lana an natahaddatha al-an, hatuna haja ya kuzungumzia kwa sababu tutarefusha sana, nataka tumalizie hii sehemu inshallah.
Baada ya hapo anasema wali anna Allah subhanahu, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, qad abaha lana, ameturuhusu sisi ta'ama ahli alkitab, vyakula vya nani? Ahli alkitab. Waqad yukaddimunahu ilaina fi awanihim, na hakika vimetangulia kwetu sisi katika nini? Vyombo vyao kuvitumia. Kama daa ghulamu yahudiyu nabii sallallahu alaihi wasallam ala khubzin, kama vile alivyomletea huyu mtoto wa Kiyahudi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimletea mkate shair wa ngano, wa ihalatu sinakhatin, na ihalatu ni mafuta zait sha, ameweka chini hapo kiangalia, amesema ni shahamu wa zait. Shahamu mnajua, na zait na mafuta, lakini hiyo kalima ya iliyokuja nyingine sinakhat, sinakha manake almutaghayyiru rih, ambayo huwa imegeuka ile harufu kidogo, imegeuka geuka. Tumefahamiana tukiambiana hivyo, ambayo tayari harufu inageuka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja faakala minha, alifanya nini? Alikula, kwa sababu alijua kwamba hicho chakula hakijatengenezwa vitu vya najisi. Ni mkate na zaiti inajulikana ni wanyama, mafuta ya wanyama yanajulikana. Baada ya masuala hayo tunakwenda almas'alatu rabi'a kwa kumalizia leo, mas'ala ya nne ambayo ni taharatu fil aniyati almuttakhadhati min juludil mayt, ni vyombo ambavyo vimetengenezwa kupitia ngozi za wanyama ambao wamekufa. Jildul maitat, anasema shekhe ama ulama anasema ngozi za maiti za wanyama hizo, si za binadamu. Sio kwenda kumchuna binadamu kasema amekufa, tumeambiwa ngozi za maiti, ukaanza kuchukua hiyo ngozi. Pengine kushambana na wachawi wako, ukipata ngozi wewe utakuwa tajiri, na ukajasikia hili neno hapa msikitini, ngozi za maiti, wewe ukasema ah, shekhe amesema ngozi za maiti zinadibadhiwa. Hapana, tunaongea ngozi za wanyama. Wachawi msikio huko. Jildul maitat, ngozi za wanyama waliokufa, idha dubigha, itakapodibadhiwa. Tunajua maana kudibadhi eh? Dr. Musa, dibaghi tunajua. Ngozi hudibadhiwa kwa kitu gani? Sheikh Waziri. Chalo chalo tunataka tumalize eh? Kwa rangi ama jivu pia linafaa. Na nyoya hufanya nini? Eh? Yale zile nyoya zake hufanya nini? Ili ibadhiwe. Unazinyoa. Alafu ndio unatia ile rangi ama unatia jivu ama miti. Kuna hata miti pia, si jivu tu, miti itaeleza kumbele. Walianna liqauli sallallahu alayhi wasallam jaza istimalu, inafaa kuyatumia ngozi ikishadibaghiwa ya maiti ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, paka je, mbwa, khinzir, hawafai eh? Mnavaa viatu vya ngozi za nguruwe hapa, mnasema haifai. Mnajua je ngozi mnazoletewa na mnaambiwa hii, we mnaita vipi ile ngozi ukija hapa mkusifu
Ngozi za nguruwe wanatengenezea chocolate zile.
chocolate? Subhana, naambiwa leather hii bwana, leather hii, pengine ngozi ya
Wanakula Dairy Milk.
wacha tuache maneno. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume, ayyuma ihabin, ngozi yoyote, ayyuma
Ayuma. Ayuma.
Ayyuma ihabun, ngozi yoyote, dubigha faqad tahur, itakayodibaghiwa imefanya nini? Imetoharika. Waliannahu sallallahu alayhi wasallam marra ala shatin maita, na Mtume na kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita katika mbuzi ambaye ni maiti ameshakufa. Faqala, Mtume akamwambia, alla akhadhu ihabaha, mnaonaje kama mtachukua ngozi yake? Fadabaghuhu fantafa'u bi, mkaidibaghi hii ngozi mkanufaika nayo. Hii ni riwaya Ibn Majah. Hadithi amepokea rawahu Imam Muslim wa Ibn Majah, lakini hii riwaya aliyoiweka hapa ni ya Imam Ibn Majah, si katika riwaya ya, si katika lafdhi ya, yani sio katika ile lafdhi ya Imam Muslim. Hii ni lafdhi ya Ibn Majah. Ukienda katika Imam Muslim utasema lau akhadhtum, itakuja halla akhadhtum ihabaha fadabaktumuhum.
Fantafa'tum bi, inakuja namna kama hiyo. Fadabaghtum fantafa'tum bi, inakuja namna hiyo. Faqalu, wakasema wale masahaba waliokuwa pamoja na Mtume, innaha maita, Rasulullah, huyu ameshakufa huyu. Qala, Mtume akasema, fa innama haruma akluha, hakika si vingine ameharamishwa kufanya nini? Kuliwa tu, lakini ngozi inafaa. Wa hadha fima idha kanat almaitat, na hii ni pale ambapo itakapokuwa ni mait, mimma tahilluha zakat, kutokana na wale ambao wanahalalika kufanya nini? Kuwachinja wakiwa hai. Wa illa fala, na kama si hawafai kuwachinja basi haifanye nini? Haifai kutumia ngozi hizo. Ndio alivyokusudia. Tumefahamiana sehemu. Wa hadha, na hii fima ni katika wale ambao idha kanat almaitat, itakapokuwa amekufa, mimma tahilluha, na kwa miongoni mwa wale wanaokuwa ni halali azakat, kuwachinja wanapokuwa hai. Wa illa, na kama hawafai kuwachinja, fala, hawafai kuchukua ngozi. Usione mtu amekufa ukasema lau akhadhna ihabaha, leti tutachukua ngozi yake tukanatengezea mambo mengine. Kwa wale wapigaji ndufu wakachukulia wakatengenezea ndufu zao wakaanza kupiga, kumbe wanapiga ngozi za mbwa. Sisemi hivyo kama anafanya hivyo, nasema akaja akachukua, maana wao ndio wana ugonjwa wa ngozi zaidi kuliko watu wengine duniani. Haya, wa amma sha'ruha, ama nyoya, fa huwa tahir, ni tahara, ni tahara. Tunaelewana hapo? Kwa maana hiyo hata kama hukuzitoa, si ni hivyo? Ikiwa ni tahara haina haja kufanya nini? Kuzitoa. Ai sha'ri almaitat, kwa maana zile nyoya za sha'ri ni nywele, lakini hapa hatuwezi tukasema nywele jamani, eh? Si tunaita nyoya zile za wanyama, ama tunaita majina jina gani? Manyoya ya wanyama waliokufa, almubahatul akl, ambao ni wameruhusiwa kuliwa wanyama hao fi hali alhayati, katika hali ya uhai. Wa amma lahamu, ama nyama wakishakufa, fa innahu najis, inakuwa ni najis, wa muharramun akluhu, na inakuwa ni haramu kula. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema illa an yakuna maitatan, hamtakula isipokuwa hamtaweza kula itakapokuwa wao ni nini? Ni mayit, amekufa, au daman masfuhan, au damu yenye kumwagika. Damu masfuha ni ile damu ambayo unachinja mnyama ikawa inamwagika, ile inaitwa damu masfuha, au lahma khinzir, au nyama ya, fa innahu rijsun, kwa sababu ni najis. Alafu anasema wayahsulu ad-dabgh, inapatikana hii kudibaghi bitandhifi al-adha, kwa kusafisha uchafu wal qadhar, maana yake moja yote, alladhi kana fi aljild, ambao uko katika, ambao ulikuwa katika ngozi, biwasitatin, kwa kutumia mawadi, vifaa ambavyo ama vitu ambavyo tudhaf ila alma, vitaongezewa na nini? Na maji, kalmilhi wa ghairihi, kama nini? Chumvi na mengineyo. Kwa hivyo kumbe hata chumvi tunafanya nini?
Hapo wanatumia chumvi sana,
Tunadibaghia hata chumvi.
wanadibaghia kutumia chumvi.
Ama binnabati almaruf, na mimea inayojulikana, kal karadhin, karadhi tunajua umetajwa hata katika nini, ha? Karadhi mimi sijui Kiswahili, mnajua jamani? Basi tutajua hivyo. Na mtu mwingine ndo kabisa, au al-urur, au mti urur. Urur, huu mti huu unapatikana sana Syria na sehemu za Arabuni. Waswahili wanaita mterani. Mterani mnajua? Mterani. Wewe babu Sheikh Ramadhan, mterani unajua? Ai ai. Jina la kizungu unaitwa Juniper au Juniper. G U N I P E R. Ni wazungu hamjui pia. Kwa hiyo huu mti unakuwa na matunda meupe meupe, na hii unatengenezewa sana kwa kutiwa katika kutia harufu katika vile mambo yaliyotengenezewa alcohol, ama kutia harufu katika vinywaji vile vinywaji vya alcohol unatumiwa sana katika kutia harufu nzuri, ama wanja. Huu mti hauko kwetu tunafikiria. Kwa hivyo miti hiyo pia inafaa. Tuitafuteni kwa Kiswahili, mimi sijui vizuri. G U N I P R P E R. Sijui mnasoma vipi, Juniper au Juniper? Tajua wenyewe wazungu. Sitaki kumiza ulimi wangu bure.
Jitafuna. Tunaendelea. Wa amma ma la tahilluhu zakat, ama wale wanyama ambao hawafai kuchinjwa, fa innahu la yuthhar au la yutahhar, la yutahhar, hiyo haitafanya nini? Haitatoharishwa. Wa ala hadha fajidul hirra, na juu ya hivyo basi ngozi ya paka wa maduna hanale chini ya fil khalqa, katika umbile, la yuthhar bidabkh, haitotoharishwa kwa kudibaghiwa, walau kana fi hali hayati tahiran, walau kana fi hali alhayatu tahira, hata kama katika hali ya uhai wanakuwa ni nini? Ni tahara. Kwa hivyo ngozi ya paka haifai kudibaghiwa kwa Sheikh. Wallahi katika jambo hili ndugu zangu kuna ikhtilafu kubwa. Sheikh Muhammad bin Ismail As-San'ani fi kitabihi Subul Salam sharh ya Bulugh al-Maram anasema wanachuoni wamekhtalifiana juu ya ngozi katika kauli saba. Kauli ngapi? Saba. Waqala al-Imam Ash-Shawkani fi Nail al-Awtar kwamba katika kudibaki ngozi kuna madhhabi nane. Sheikh Al-Fawzan rahimahu hafidhahu Allah wa ra'ah amesema hizo kauli nyingine zote walizozitaja na chuoni hazina dalili, lakini kauli nne ndizo ambazo zinapatikana nini? Ya kwanza, kuna kauli ya kwanza anasema ngozi zote unadibaghi hata wewe ya nini. Ushahidi wake ayyuma al-ihab. Imesema vipi hadithi? Ayyuma, ngozi yoyote idha dubigha faqad tahura. Kwa hivyo iwe ya punda, iwe ya nini, iwe analiwa nyama yake, iwe haliwi nyama yake, hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili wasema haifai ngozi yoyote kulibaghiwa, haifai ngozi yoyote. Na hapa wanategemea hadith iliyopokewa na Abdullah ibn Uqaim, anasema kwamba sisi tulipata barua kabla ya mtume hajafa kwa mwezi mmoja ama miezi miwili, ya kwamba hadithi hiyo inasema la tantafi'u min almaitat biihab, msipate manufaa kutokana na ngozi za nini maiti, kwa ngozi hizo kuzidibagha. Wanasema ya kwamba hii hadithi imetupata, barua hii tumeipata kabla ya mtume hajafanya nini, hajafa kwa mwezi mmoja au miezi miwili. Walakin hadha alhadith adh-dha'if rawahu Imam Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Lakini hadithi ni na ingalikuwa sahihi, ingalikuwa kweli, kwa sababu ingalikuwa kutokana na tarehe hizo nyingine zote zingalikuwa ni nasikh, ingalikuwa nini mansukh, hii ingalikuwa ni nasikh, inafuta zile hukumu za nyingine tukirudi katika usuli. Lakini wanachuoni wanasema hii hadithi ni dhaif wa fihi ittirab, na ndani yake mna ittirab na mambo mengi ambayo muda hauturuhusu. Tukija tukirudia Bulughul Maram katika mlango huu tutakuja zisomee akwali zilizozungumzwa katika Nailul Awtar wa fi Subul Salam na hizi kauli alizozungumza Sheikh Fauzan, insha Allah tukiwa hai na Allah kutupa afya. Kauli ya tatu wanasema inafaa kuzidibaki, lakini iwe ni mule ndani tu, tena wanyama wanao liwa. Na kauli ya nne ni kama hii, lakini wanasema unadibaki kote nje na ndani na wanyama wanaoliwa tu. Wa hadha huwa kauli rajih, na hii ndio kauli yenye nguvu kama kitabu chetu kinavyotaka kutueleza. Kwa hivyo kauli yenye nguvu, kauli ziko nyingi, lakini kauli yenye nguvu utadibaghi zile ngozi za wanyama wenye kuliwa tu. Nafikiri tumeelewana kwa mukhtasari wa maneno hayo. Anasema wajildu ma yuhram akluhu, na ngozi ya wale wanyama walioharamishwa kuliwa, walau kana tahiran fil hayati, hata kama ni tahara katika nini? Katika uhai. Punda sio tahara katika maisha yao, lakini asema fa innahu la yathuru bidibagh au la yutharu bidibagh, hao hatafanya nini? Hazitoharishi ngozi zao kwa kudibaghiwa. Wal khulasa wal khilasa, na ufupisho wa mambo haya anasema anna kulla hayawanin mata, kwamba kwa kila mnyama aliyekufa, wa huwa mimma akuli lahmi, na ikawa ni mwenye kuliwa nyama yake, fa inna jildahu yuthharu bidibagh, ngozi yake itatoharishwa kwa kudibaghiwa. Ufupisho wa maneno sawa. Wa kullu hayawanin mata, na kila mnyama aliyekufa, walaysa mimma akuli lahmi, na hayumo katika yule wanyama wanaoliwa nyama zao, fa inna jildahu Hakika ya ngozi zao la yutharu bidibagh, hazifanyi nini? Hazidibaghi. Kwa hivyo hiyo ndio khilasatu alqawl, wa hadha alqawl huwa arrajih, wallahu a'lam. Na hiyo ndio kauli yenye nguvu. Kwa nini nikasema ngozi zao nisiseme ngozi yake, jaldahu fa inna jaldahu? Kwa nini niseme ngozi zao nisiseme ngozi yake? Nipewe sababu kabla hatujafunga msomo.
Kwa sababu huku kuna hii siyaki ya maneno huku nyuma, walaisa min maakuli lahmi.
Kwa hivyo siyaki al-kalami inatufahamisha hivyo. Sababu nyingine ukiachana hiyo hiyo sahihi. Nyingine watu hawaniangalii kwa sababu gani? Nitawataja waniambie. Msiniangalieni, zidini kujinamia kabisa. Wewe ukiniangalia usiniangalie mimi nakuangalia na nitakutaja tu. Hana niambieni basi kabla sijataja mtu. Sababu nyingine ni moja ishatajwa. Huyo namsamehe. Nyingine tunasema siku zote wallahi.
Al-Mufrad.
Al-mufrad idha udhifa ta'um. Jazakumullahu khair. Al-mufrad idha udhifa, kwamba mufrad ikiidhafishwa ina enea hukumu. Allah tuzidi kutufahamisha. Allah tuonyeshe haki tuweze kufuata, atuonyeshe batili tuweze kuepuka. Atupe msimamo wa kusimamia kitabu na sunna mpaka roho zetu zitakapotoka katika ulimwengu huu na kizazi kijacho iwe ni yenye kurithi mambo kama hayo inshallah. Kuna swali pengine katika sehemu yetu hii ya leo tufunge darasa. Naam Sheikh Khamis.
Tumeona hapa katika utumiaji wa vyombo vya makufar na makafiri, kwenda sehemu labda hujui kwamba katika sehemu ya hoteli labda ya makafiri, yaani hujui kwamba vyombo zako sasa kwamba unaona kwamba wanatakiwa utumie nini kuviosha sana huko kuliko uoshaji labda kama uliokuwa wa kutoharisha labda au mara saba labda au kuosha kawaida.
Uvioshe. Tunazungumzia umumi alhadith. Katika uoshaji hatutazungumza mara saba kwa sababu hatuna uhakika kumesha kitu gani. Ama ukiwa na uhakika utakwenda hivyo, lakini utaosha tu. Na hii imekuja pale ambapo utakuwa na uhakika kwamba watu wamefanya nini? Wametia chafu. Lakini ukiwa huna uhakika, kama vile Mtume alivyotumia maslatu mratu mushrika huoshi, kama hadithi ilivyokuja nyingine. Naam Sheikh Salah.
Tunakunywa ya masoda madude gani na anatoka katika watu au makafiri wanaotengeneza totally kiwanda kizima, wote ni makafiri. Je, vipi haya na?
Wanasema al-asl fi al-awani at-tahara al-ibaha. Asli wamezungumza na chuoni, wamekubaliana jumhurul ulama kwamba sisi tunaweza kutumia vyombo vya nani? Makafiri. Kwa hivyo sisi tutaweka dhana ya kwamba kwa vile hatujui ni wamefanya nini, ni tahara na tutatumia. Hivyo ndivyo walivyokubaliana na chuoni na ni kauli yenye nguvu, kwa sababu hatujui kwa wamefanya nini. Alhasil sisi tutahukumia dhahiria kwamba vinafaa. Fi khilafu zipo, lakini jumhurul ulama wamekuja na kauli hiyo kwamba tutatumia. Tena wakasema hata kama sahalu kitabu, hata almajusi, hata kama ni vyala waabudiaji nini moto, tutatumia vyombo vyao.
Maana kidogo kuna baadhi ya vinywaji, baadhi ya watu wameviwekea, ukiwa unaenda kuangalia zile contents wameandika E100, kuanzia E100 kwenda juu usitumie. Wanasema kwamba ndani yake wamechanganya
Wametia
mafuta ya nguruwe ili kuvihifadhi,
mafuta nini?
mafuta ya nguruwe ili kuvihifadhi. Sasa vipi unazungumziaje pia juu ya hilo, kuanzia E100 kwenda juu, lakini ukishuka chini sahihi, lakini kwenda juu kwamba kuna contents za mafuta ya nguruwe ili kuwakufurisha Waislamu katika vinywaji.
Ndio.
Na hasa hata ukiangalia vinywaji vingi sana vinakuwa na hiyo, hasa kama vile vya Coca na Pepsi.
Wanasema na chuoni katika usul, idha ijtamaa Alhalal walharam ghalaba alharam. Sawa? Idha ijtama alhalal walharam ghalaba alharam. Ikichanganyika halal na haram itazidi nini? Kwa hivyo hata kama ni kidogo hiyo aliyoweka, lakini hapo hukumu yake inaingia katika hukumu ya najis. Naam, sasa alikuwa hujamaliza.
Shamaliza sababu.
Tumefahamiana? Kwa hivyo inaingia katika hukumu hiyo ya idha ikichanganyika tu, hata hiyo ni asilimia ndogo mno, basi hilo jambo linakuwa ni nini? Ni haram. Tunafahamiana Sheikh Ramadhan. Na hadithi pia imekuja ya Mtume SAW kwamba kila wacha kuchanganya sasa, wacha kwamba mna najisi, hata chenye kulewesha iwe kidogo ama kichache, qaliluhu au kathiruhu sawa. Kula ma askar, kila chenye kulewesha iwe ni kidogo iwe ni kingi, hata iwe ni kidogo, lakini inakuwa imeingia katika hukumu ya haramu. Kwa hivyo kwa hata iwe hizo content tunasema mna 100 e, lakini inakuwa ni nini hapo? Haram.
Basi kwa mtazamo huo ina maana kwamba juisi zote zinazotengenezwa
Kama mna najisi hazifai alhasil, kama uhakika huo upo.
Hapo kidogo labda nichangie kwa ile alilosema katika hizi ambazo amezitaja zinaitwa E number. E number nafikiri alielewa vibaya, ni kwamba zile umuhimu wake katika mafuta ya nguruwe.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa zamani katika mashamba kule Ulaya walikuwa zile ngozi na mafuta yale walikuwa wapatie faida.
Ndio. Ngoja niko darasani kidogo.
Baadaye wakasema kwa nini tusiyapatie faida? Wakaanza kuyatengeneza, wakawa wanawekea katika silaha zile ili kuhifadhi ile chumvi chumvi wanasafisha baharini kutoka Ulaya kwenda Uarabuni kule kunapigwa na vita. Baadaye wale Waislamu kule wakataka kutumia zile silaha, wakajaribu watumie vipi ili wapatie faida yale mafuta ya nguruwe, kwa sababu walikuwa na mashamba mengi ya nguruwe. Baadaye wakaanza kuandika nani kwamba ni mafuta ya wanyama. Baadaye watu wakafahamu, kwa hiyo wakaita kitu ambacho ni cha kuficha ambacho ni E number. Yaani E number ni vitu ambavyo vinaongezwa katika bidhaa yoyote, si kwamba inakuwa haramu E number zote, isipokuwa ni zile zinaficha mpaka mtu ambaye anajua, ushafahamu. Kwa hiyo kuna E number ambazo ni halali, kuna E number ambazo ni haramu, ushafahamu. Na hizo E number zote zinaanzia hizo ambazo anazitaja 101, 111, ushafahamu, zinaendelea, isipokuwa baadhi yake kuna E numbers ambazo ni haramu, ushafahamu. Na hizo si kwamba ni mafuta ya nguruwe tu, uko E numbers ambazo zina alcohol, E numbers ambazo kuna nani manyoya ya wanyama, E numbers ambazo kuna wanyama ambayo hawajachinjwa kihalali, ushafahamu.
Wow.
Lakini kuna E numbers ambazo ni nini? Ni halali. Na ukiangalia kuna baadhi, kwa mfano kama nchi hata Kenya wanayo certificate halali, ushafahamu. Watu taasisi inaingia katika viwanda vile ambavyo vinatengeneza, inaangalia kwamba kuna uharamu ndani yake au vipi, ushafahamu. Kuna E numbers ambazo ni haramu na ni haramu, kuna E numbers ambazo ni halali. Kwa hiyo si kwamba E numbers zote ni haramu.
Sasa tutajua vipi kwamba namba hii ni halali na hii ni haramu? Tutajua vipi hapo hii namba hiyo kwamba hii imekuwa ni halali na hii ni haramu? Tutajua vipi?
Katika taasisi ambazo zinashughulikia masuala hayo, mara nyingi huwa wanatoa majarida ambayo yanaendana na update kwa ajili ya kufahamisha umma, ushafahamu, kwamba ni aina gani ya vitu ambavyo ni haramu. Sio wahusika katika bidhaa hiyo, mambo mengi wanahusika nayo.
Kwa hivyo kuna kitengo maalum kimewekwa kiko ambacho kinatuambia kwamba kwa hii namba hii hiki jambo halina matatizo, halina uharamu.
Mimi nayo machapisho, baadhi ya machapisho ambayo yametolewa na Zambian Certificate Halal ambayo ni ya nyuma kidogo, lakini
Liko? Oh. Waislamu hao sio?
Waislamu.
Oh.
lakini ambayo yanaonyesha namba ambazo ni haramu moja kwa moja.
Okay. Basi kwa vile tumepata
Ambaye atataka naweza nikampatia.
ni muhimu uje tusomeshe nasia mambo tuyajue. Maana tusije tukapewa hii namba ambazo hatutofahamu tukaanza kuchezea nguruwe.
Alafu baadaye hapo tukaja tukagundua kwamba ina maana kwamba juisi zote zinazotengenezwa unakuta zingine zimeanza hii namba kuanzia 100. Ina maana kuanzia 100 kwenda juu haramu, zikishuka chini zinakuwa halali. Sasa nikaja tukaangalia hata hizi juisi za nani Bahrain.
Ya nani zile ile kopo ina namba kama hizo. Sasa hapo kuna
Alhasili tutalifanyia utafiti hili tujue wataalamu wanasema vipi kuhusu hizi hii namba, kwa sababu si hatu wataalamu wa hii namba. Sawa? Lakini tutalifanyia bahthi yake vizuri na tuwapate wataalamu. Mmoja shekhe tunaye hapo, itabidi aje tusomeshe darasa.
Mimi si mtaalamu, isipokuwa mimi naye machapisho.
Utakuja tufahamisha machapisho hii namba ambayo inakuwa halali inaanzia vipi na hii namba inakuwa haramu inaanzia vipi, ili tupate idea ya kusaidiana inshallah. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Idrisa, endelea kupiga tu. Ambaye Idrisa endelea kupiga tu. Shuka tu.